Leo ni siku ambaye ni ya huzuni hasa kwa wakazi wa hapa Voi, ambapo awali leo mwili umeweza kupatikana hapa baada ya taarifa iliyotolewa na wakazi kwa maafisa wa polisi, ambapo mwili wa marehemu aliyetoweka zaidi ya siku 6 umeweza kugunduliwa ama kupatikana hapa katika timbo hili. Na timbo hili ni miongoni mwa matimbo kadhaa ambapo wakazi wanachimba mchanga, ambapo wanaitumia kama kitega uchumi hapa katika kaunti ya Taita Taveta.
Mi nafanya kazi ya mchanga hapa. Huu mwenzangu ni kama tuliwachana kama wiki moja na hatujamuona tena. Sasa zile changamoto tunapitia ni nini? Hatuna facilities za kuchimba hii mchanga, tunatumia manpower, shaelewa. Na ile ukuta vile unavyoona iko weak, ambapo ukienda deep ile gravity ona, alafu hakuna venye waweza kimbia ukatoka.
So leo tumepoteza mwenzetu na ni masikitiko makubwa, na tumeona ile hali ya mwili iliyokuwa pale ndani. Langu mimi ni kuomba familia, ndio nimejaribu kuongea na mmoja yule, lakini mambo ndio wakae waone kama tunaweza saidiana as soon as possible tuweze kustiri ule mwili juu ile hali iliyokuwa pale ndani. Ile kitu ningeomba, ningelipenda kama department wakae chini wa regulate sheria zingine, kwa sababu unaona kitu kama hii sasa definitely inatuangukia sisi ambao tulikuwa hapa chini, area MCA, area MP, the senator, wale ambao wako hapa ndani ya Voi, tuweze kusaidia familia. So the moment tutakuwa na regulations za vitu kama hizi zinapotokea, tunaweza kusaidiana kwa nguvu moja.
Ni hayo tu kwa sasa, tutakuwa tukikujuza zaidi katika taarifa zetu za utendeti za NTV jioni na hapo NTV mwendo wa saa 3.